TV yangu ya 75 inch nieke Showmax, nione horror movie, Ni nyambe nyambe kidogo kwa kiti yangu.
Niko Showmax.
Nancy alienda pia. Unajua sasa Nancy alienda juu Otuoma ako kwao, alienda kwao, mi niko peke yangu. Sasa si ndio? TV yangu ya
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Joyce Ngeli. If you are new to my channel, kindly remember to subscribe, share, comment and like my videos, guys. If you are a returning subscriber, feel welcomed. Guys, where nilikuwa natetea this lady called Rachel Otuoma. Guys, na sisi binadamu guys, sijui tunasahau haraka aje. Just listen to what this lady is now talking about. Mazee, kunyambanyamba kwa kiti, kuenda kuwatch TV ya 43 inches. This Rachel Otuoma, you may think that una hurt haters wenye wanakuingililia, wenye wanakuongelelea vibaya, but guys, nani Rachel, una hurt kila mtu, una hurt kila mtu mwenye alitoa mkono wa usaidizi kwako, una hurt kila mtu. Why Rachel Otuoma? Mbona unasimama kwa mtandao? Ingekuwa ulikuwa na address somebody, mmekutana kwa barabara, kitu kama hiyo na akakurecord without your knowledge, hiyo ni another story. But wewe mwenyewe umesimama kwa mtandao ukajirekodi hivi mwenyewe ukiongea hizo maneno za ati uende ukae kwa kiti yako unyambanyambe hapo, Otuoma mwenye anataka kumuona aende kwa mama yake, Mama Otuoma ako na mama yake, muende mpeleke usaidizi huko. Ni sawa, hao wenye mnatusiana, mnachukiana, mnarushiana maneno, maybe ni wao wewe kwa mind yako ni wao una address, but no, umesimama kwa social media, you are addressing everybody mwenye alikusaidia. Just imagine Rachel, huyu mwenye alikununulia hii gari, hii gari yenye hii alikununulia ndio uweze kupelekanga Otuoma hospitali, ndio uweze kutembeanga na Otuoma, usihangaike kupelekanga Otuoma hospitali na bra bra bra. Amesikiza hii kitu umeongea. Unajua umehurt that good Samaritan. Umehurt huyo mwenye alikusaidia akakununulia hiyo gari. Wachana na mimi, maybe nilitoa 1000 ama mimi nilitoa kitu kidogo, ama huyo mwenye hata hakutoa but amechangia kupendezwa na what you have been doing to Otuoma, of which kukaa na mtu mgonjwa sio rahisi kwa sisi wanawake, hata sio sisi wanawake, hata wanaume. Mwanaume bibi akigonjeka anafanyanga nini? Si anaoanga mwanamke mwingine, ama anaachilia, anatoroka anaenda, ama anarudisha kwao, ama anaachana na yeye tu, watu wa kwao wanakuja wanachukua. Wewe Rachel Otuoma umekaa na Otuoma mgonjwa, tumekuelewa kabisa, tumetoa usaidizi. Uki raise alarm that uko na shida, watu wanaingia hapo, wanakuchangia, wanakusaidia na ile kitu yenye wako nayo. Na watu wangi kwa sababu ati wako nayo, no. Hakuna mtu ati anakuja anasaidianga ati kwa sababu ametosha pesa, amekuwa na everything that anasaidia. Na kuna watu wengi sana wanahitaji usaidizi, wako tu kwa hii Kenya yetu wanahitaji usaidizi mazee, na hawajafika kusaidika. But wewe uko na that power, hiyo tank power ya kuongea, watu wanasikia, unaweza kusaidiwa. And you Rachel Otuoma, unakuja tena kusimama kwa mtandao guy, haki ya Mungu natusi tu wale watu wenye watu kusaidia. Unaongea kitu kama hiyo. Haki, haki sister yangu. Why now? Una hurt kila mtu. Au what huyu mwenye anakuongelea vibaya, au wenye wanakufuata wakisema ulitumia nani Otuoma kama kitenga uchumi. Hapana. Una hurt kila mtu. Hii maneno yote umeongea imehurt kila mtu mwenye amekuanga akikufuata, mpaka imeingia ni kama yani madharau uko nayo mingi sana. Na hiyo madharau si eti hata uko na madharau, ni kuwa umeongelelewa vibaya, umetajwa vibaya mpaka hata we mwenyewe ukakuwa na Kuongea vibaya, but siongee vibaya behind the camera. Ongea huko vibaya, kutana na wao ama wenye wanaweza wafikishia hizo message za kuwa unaongelesha vibaya, ama unaweza waface watusi waongeleshe venye unataka. Fanya hizo vitu behind the camera. Usisimame kwa kamera ukijirecord ukiongea vitu kama hizo. Na yet unajua wanasemanga usitusi ama usifanye nini, usisahau na watu kitu mahali ulisahau na mahali ulisaidika, ukifikiria ya kwamba hutawahi hitaji usaidizi tena. Inaweza fika tena hata uhitaji usaidizi, hata upate hata shida more than hii yenye unaona ni wasi, na urudi tena kwa wale watu wenye unakalia kutusi uwaombe usaidizi. So Rachel Otuoma, hapo umekosea. Umekosea kabisa. Hufai kusimama kwa mtandao na kuaddress kitu kama hiyo ati hey, Otuoma ako kwa mama yake, endeni huko mkamchangie huko, ati endeni huko mimi niko hapa starehe zangu na watch my 43 inches TV na nyamba nyamba kwa hii kiti yangu. That's wrong. That's very wrong, Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, unaumiza watu wengi sana guys. Ni venye hawawezi ongea na hata utaongea uchangiwe na nani? Unaenda kuongea unapata uko peke yako. Why Rachel Otuoma? Mazee, na we si msichana mdogo. We si mdogo maana we ni mtu umekomaa, umekuwa na akili zako. Vitu zingine ni kila kitu ya kushinda ukiambiwa ama ishinde uwezi. Watu wamekutoa mbali, wamekusaidia, umetafutia Otuoma dawa, matibabu, yes, amekosa kupona, imekuwa ni ugonjwa haiwezi ikapona, but why kunarudi tena the same same people? Kumbe hata wale walikuwa wanasema wewe mwenyewe unafanya Otuoma kitenga uchumi, inarudi kukua ni kama ni ukweli, inarudi kukua ni kama ni ukweli, but maybe hata sio ukweli. Unaweza kuwa uko na uchungu kwa hawa watu wenye wanasema hivyo, but when it comes to undress them, don't undress them kwa kamera. Usisimame live kwa TikTok ukiongea vitu kama hizo, juu una hurt mpaka ule mwenye alikununulia ile gari, una hurt mpaka ule mwenye alikusaidia na kiasi fulani ya pesa, una hurt yule mtu mwenye hata anakusaidia leo hii. Why Rachel Otuoma? Usifanye kitu kama hiyo guys. That's very bad. Hiyo ni vibaya. Wacheni tuongee tu kweli. Wacheni tuongee tu kweli. Rachel Otuoma, umefanya makosa. Ungesimama useme kitu kama hiyo. Na inafaa hata urudi kwa mtandao uombe msamaha juu that's wrong. That's wrong. Hiyo kiburi yenye umekuwa nayo. You may think that saa hii umetosha pesa, umetafuta pesa ya kutosha. Hautakuwa na shida. For those wenye walikuwa nasema that ako na manyumba za kukodisha, ako na sijui nini nini, hata tutaenda kukubaliana na yeye juu mbona unaongea vibaya, but for me those are nonsense na ni vitu zenye sifai kufuatilia na hata asinisaidii. Ujenge magorofa, ununue nini kwa hiyo pesa yenye watu wamechanga, ufanye nini, it's none of my business, it's none of many of us wenye walikusaidia, but unaenda kuumiza watu, unaenda kuumiza watu. Why? Ah, Rachel Otuoma, jaribu ufunge hii mdomo, ufunge hivi. Ukisikia umehurtiwa somewhere, yani enda, afadhali hata uende ujifungie kwa room na yani uombe hizo vitu, hiyo maneno ikuondokee. Na sababu uliamua kusimama na Otuoma akiwa mgonjwa, endelea kusimama na yeye, but don't stand kwa kamera uanze kuaddress vitu kama hizo zenye umeongea. Hizo umefanya vibaya sana, umefanya makosa kubwa sana, umefanya makosa kubwa sana. It's like unaringia maskini and umesahau mahali wamekutoa. Ni kama unaringia wale watu hawana ama wale watu wenye wamekusaidia, ndio unasimama kuwaringia ati niko kwa sijui Walmart, sijui hata inaitwa nini Walmart, zinakuanga huku Kenya ama ziko na huku pande ya Dubai ama ziko hizo mart hizo ni Walmart ama sijui nimesikia zikiitwa aje. Guys, kumbuka mahali umetoka bana, kumbuka mahali umetoka. Acha kukuwa na kiburi kwa kitu yenye hakuna. Hizi ni vitu za dunia na zitaisha, na utaziacha tu hapa kwa hii dunia. Mbona unajifanya vitu zingine?
zenye hata asieleweki. Una address watu wenye wametoka kukusaidia. Ukisimama kwa TikTok ukisema ulikuwa unataka usaidizi, si ulisaidiwa? Na sasa juu ulisaidiwa, umesaidiwa mpaka umesaidiwa excess. Na hata mpaka wale huyu unaombanga. Hata mpaka wale huyu uko kwa live. Ukingoja Good Samaritan atoke mahali ya kupee lion ama akupee sijui nini, akutumie pesa. Eh? Na unasahau hao watu tu wenye wanakusaidia wanasikia hiyo mambo yenye unasema. Acha kiburi bana.